Sasa tuweze kuona picha za awali hapo ambapo gavana kaunti ya nambari 047 kaunti hii ya Nairobi, Gavana Mike Sonko aliweza kukabiliana na maafisa wa polisi. Gesi za kutoa machozi ziliweza kutupwa hapo awali ambapo aliweza kutakiwa kufika katika makao makuu ya EACC. Hizo ni picha. Sonko alitakiwa aweze kufika katika afisi za EACC aweze kujibu maswali kadhaa kuhusiana na
Naam, bila shaka maswali ambayo alitakiwa kujibu, inasemekana alitoa kauli ambazo hazikuwa za kweli. Kwa hiyo alitaka kujieleza kwa nini alitoa kauli hizo na labda aweze kujitetea kuhusiana na alichokizungumza hapo awali. Kwa hiyo alitakiwa kufika leo saa 4, na hizo ni picha za awali mambo yalivyojiri nje ya majengo ya EACC au makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Kwa hiyo shughuli ilikuwa hivyo. Barabara zilikuwa hazipitiki, vitoa machozi vilivyotumika kuwatawanya wale ambao walikuwa wamekusanyika pale katika ile hali ya kuonyesha umoja wao na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Kumbuka ni shughuli ambayo iliendeshwa leo asubuhi, huku EACC ikitaka kujuzwa ni yapi ambayo yaliendelea kwa uhakika, kinyume na yale ambayo gavana Mike Sonko aliyazungumzia hapo awali katika kauli zake. Kwa hiyo leo alikuwa amepewa miadi, ilikuwa ni miadi yake na EACC kutaka kuweka wazi yale ambayo alizungumzia ili angalau uweze kupambanua ukweli ni upi na usiokuwa ukweli ni upi kuhusiana na masuala ambayo alikuwa ameitiwa kujibu maswali juu yake.
Ni picha za awali katika makao makuu ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ambapo Gavana Mike Sonko wakati wote kufikia sasa anatarajiwa kufika katika makao makuu ya EACC. Tutakuwa tunapokea ama tutapata habari hizo hapo baadaye. Mwanahabari wetu Mel Miendo anafuatilia kwa karibu taarifa hiyo, na kama unavyoona ndio hali ilivyo katika nje za ofisi za EACC. Tunaarifiwa kuwa Gavana Sonko huenda akafika wakati wote kufikia sasa. Wafuasi wake wameweza tayari ashawasili katika afisi za EACC. Tunaambiwa kuwa baadhi ya wafuasi wake ama wale masupporters tayari wameweza kufurushwa katika nje za ofisi za EACC. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia kwa karibu. Sonko ametakiwa kufika EACC hii leo kujibu maswali kadhaa kuhusiana na yale ambayo aliweza kutamka. Itakumbuka Harith aliweza kunukuliwa na vyombo vya habari kuwa sema kwamba yeye haogopi kukamatwa.
Na bila shaka ni kauli ambazo zinamtambulisha kwa wengi wanapozungumza. Anazungumza kwa kauli ambazo zinaonyesha ujasiri, lakini EACC nayo pia inataka kujuzwa ni yapi ambayo yanajiri kwa hakika kuhusiana na masuala ya jiji la Nairobi ambayo ni kaunti nambari 047. Kwa mujibu wa EACC kuna kauli alizotoa ambazo zilionekana kwamba hazina ukweli wa 100%. Kwa hiyo EACC walitaka kujua ni yapi ambayo yana uhakika kuhusiana na masuala ambayo bila shaka yanakabiliwa nayo. Na yote hayo tutakuwa tunakuletea moja kwa moja. Mwanahabari wetu Mel Miendo yuko katika eneo hilo. Hizo picha unazoziona sasa ni mubashara mambo yalivyo nje ya afisi za EACC. Unaona bado zipo patashika miongoni mwa wafuasi wa gavana Mike Mbuvi Sonko na maafisa wa usalama ambao wanataka kutuliza hali, kwa sababu kwa mujibu wa picha tunazoziona ni kwamba hawataki watu wengi wakaribie maeneo hayo isipokuwa mkusudiwa ambaye ni gavana Mike Mbuvi Sonko. Hizo ni picha mubashara kutoka maeneo hayo ya Integrity Center zilipo afisi au makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi hapa jijini Nairobi.